Maeneo ambayo nitayataja hapa katika hatua inayofuata. Tume Huru ya Uchaguzi kwa mtu yote mwenye akili timamu zinajulikana. Kwa hiyo miongoni mwa maeneo ambayo bado tunayalalamikia ni kuundwa kwa Tume Huru ya Uchaguzi na kubadilishwa kwa mfumo mzima wa kuendesha na kusimamia chaguzi zote nchini. Pili, kubadilishwa kwa mfumo mzima wa kutenga majimbo ya uchaguzi ili kuhakikisha kwamba majimbo ya uchaguzi yanazingatia idadi sawa ya watu wanaowakilishwa. Kuna mbunge wa Dar es Salaam leo anawakilisha watu 500,000, wapiga kura 500,000, 600,000. Lakini katika nchi hii kuna mbunge ambaye anawakilisha watu 30,000. Uwiano uko wapi? Haki iko wapi? Kwa hiyo sisi Chadema tunasema tunataka mgawanyo wa majimbo uwe kwa mfumo unaitwa population quota, ili Watanzania wote wawe na haki ya uwakilishi. Kwenye mataifa ya wenzetu waliokomaa katika demokrasia wanasema no representation, no taxation, kwamba kama una uwakilishi katika vyombo vya maamuzi hupaswi kulipa kodi. Tunataka bunge letu huko tunakokwenda liwe na uwakilishi wenye uwiano wa kutosha kati ya maeneo yote ya nchi yetu, ili kila Mtanzania afeel kwamba anawakilishwa na mbunge ambaye ni halali. Kwa hili tunasema kubadilishwa kwa mfumo mzima wa uandikishaji wa wapiga kura ili kuhakikisha kwamba kila mwenye sifa ya kupiga kura anaandikishwa kama mpiga kura na kuondoa masharti ya kibaguzi ya kuandikisha wapiga kura. Ndugu wa Tanzania wenzangu, mnapaswa kutambua kwamba sheria ilivyopo leo inatamka kwamba daftari la kudumu la wapiga kura litaboreshwa mara mbili kati ya uchaguzi mmoja na uchaguzi mwingine. Tangu tumemaliza uchaguzi wa mwaka 2020 hadi leo, daftari la wapiga kura halijawahi kuboreshwa. Mpaka leo tunakwenda kwenye uchaguzi mwingine. Lakini mbali ya hapo, uchaguzi wa mwaka 2020 daftari hili lilichakachuliwa sana. Chadema tumedai kwamba daftari hili linapaswa kuandikwa upya ili tuondoe dosari na data ambazo zilikuwa zimekuwa cooked. Idadi ya wapiga kura ilivurugwa sana kwenye uchaguzi wa mwaka 2020. Kuboresha daftari lile ni ngumu, ni lazima tuliandikishwe upya ili liweze kukidhi vigezo vyote vya kuandikisha Watanzania wote wenye haki ya kupiga kura. Nne, kubadilishwa kwa mfumo mzima wa uteuzi wa wagombea ili kukomesha vitendo vya kuengua wagombea wa upinzani. Hawa wenzetu wanapenda kupata vya kunyonga, vya kuchinja vinawashinda. Matokeo yake wanataka bado mifumo ile ile ambayo inaruhusu watu wetu kuenguliwa wagombea wasiweze kugombea iendelee. Kwenye mataifa yaliyostaarabika na yaliyojitambua, mtu haenguliwi kwa makosa ambayo ni madogo madogo. Ana mmoja wa sehemu anakosea kujaza fomu, ni kwa sababu wanaohakiki hiyo mifumo yao ni wao wenyewe kwa wenyewe. Mtu ni mchezaji na mtu ni refari. Tano, kubadilishwa kwa mfumo wa uendeshaji wa kampeni za uchaguzi ili kukomesha vitendo vya kunyanyasa wagombea wa vyama vya upinzani na kuwezesha matumizi sawia ya vyombo vya habari. Na hapa nazungumzia zaidi vyombo vya habari vya umma. TBC sio mali ya Chama cha Mapinduzi, ni mali ya wananchi wa Tanzania. Gazeti la Habari Leo, Daily News, haya hivi ni vyombo vya habari vya umma. Lakini leo vinatumika kama vile ni mali binafsi ya Chama cha Mapinduzi wakati vinaendeshwa na kodi za Watanzania wote. Kubadilisha mfumo mzima wa gharama za uchaguzi na namna ya kuzisimamia. Kubadilisha mfumo mzima unaohusu maadili ya uchaguzi na namna ya kuyasimamia ili kukomesha vitendo vya unyanyasaji wa wagombea upinzani kwa kisingizio cha maadili ya uchaguzi. Vyama vinakaa, vinachezeshwa chezeshwa, vinatumika, eti vinakaa kikao, vinamsimamisha mgombea wa chama kikuu cha upinzani asifanye kampeni kwa siku 7. Sheria kama hizi ni uhuni.
ambao haupasi kuendekezwa. Hizi sheria ambazo wanadai zimefanywa mabadiliko, bado uhuni na ujinga huu uko ndani yake. 8, kubadilisha utaratibu wa upatikanaji na uapishaji wa mawakala wa vyama au wagombea na utaratibu wa kupiga na kuhesabu kura na kutangaza matokeo ya urais. Ndugu zangu wanachadema na ninyi waandishi wa habari na Watanzania wote mnaonisikiliza, vyama vya upinzani tunajua maumivu tunayopokea kwenye chaguzi kuliko Chama cha Mapinduzi. Sisi ndio ambao tunavaa viatu vilivyotubana, tunajua sisi. Sasa sisi ambao tuna malalamiko tunataka turekebishe ili pawepo na haki, wenzetu hawataki. Tunataka Watanzania watuelewe, na sisi ni viongozi tu, wanaoathirika ni ninyi wote. Waandishi wa habari mnaathirika, wakulima wetu wanaathirika, wavuvi wetu wanaathirika, wafanyabiashara wetu wote wanaathirika. Sisi ni messengers ambao tumebeba mzigo wa kufikisha ujumbe huu kwa niaba yenu, na ndio sababu tunataka tuandamane wote kwa umoja wetu, waendelee kuona sio maandamano tu ya Mbowe na Lissu na Mnyika na Msigwa, ni maandamano ya maelfu na mamilioni ya Watanzania. Ndio sababu tumeamua sasa tuendelee kuwaonyesha kwamba tunapozungumza tuna watu tunawakilisha, wajione sauti za Watanzania ni kina nani. Namba 9, kuweka mfumo mpya na bora zaidi wa kutatua migogoro yote ya uchaguzi katika hatua zote za mchakato wa uchaguzi. Kubadilisha uteuzi na utaratibu wa madiwani na wabunge wa viti maalum. Kuweka utaratibu wa kikatiba na kisheria utakaowezesha wagombea binafsi kushiriki katika uchaguzi kama wagombea katika ngazi zote za uchaguzi katika taifa letu. Tunachokipigania hapa ni uhuru wa watu. Takwa la kisheria kwamba lazima ugombee kupitia chama cha siasa ni kuwanyima Watanzania uhuru wao. Wape Watanzania uhuru, akiamini yeye hataki chama cha siasa, lakini ana haki ya kugombea nafasi, apewe haki hiyo, ni haki yake ya msingi. Na mahakama mbalimbali zimeshatoa maamuzi ya kimahakama kuhusu mambo haya, lakini serikali kwa sababu ni kiziwi, inajilinda, inajihifadhi, haisikilizi kilio cha wananchi. Ndugu zangu, Chadema itaendelea kuunganisha nguvu za Watanzania wote kwa kushirikisha vyama, makundi mbalimbali ya kijamii katika hatua hii muhimu ya mapambano ya kidemokrasia katika nchi yetu. Tunaendelea kuitaka serikali ya CCM kusikiliza na sisitiza, tunaendelea kuitaka serikali ya CCM isipuuze sauti za wananchi. Mwalimu Nyerere aliwaonya, na sisi Chadema tunawaonya, waache kiburi na dharau kwa taifa, wasikilize na kuheshimu maoni na matakwa ya Watanzania wote, ili hatimaye tujenge taifa lenye haki, uhuru, demokrasia ya kweli, maendeleo ya wote na utengamano wa taifa. Amen. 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 Peoples. Kwa hiyo ndugu zangu, mtakumbuka tulizungumza na Chama cha Mapinduzi kwa muda mrefu, wakatupuuza. Wanatulazimisha kwenda kwenye ruti ambayo hatukupanga kuifanya. Tutatembea mpaka viatu vyote viishe soli. Na kama wanafikiri ni masiara, waendelee kupuuza. Sisi Chadema tumesema siku zote, huko nyuma tuliamua tuzungumze, sio kwamba tuliogopa ama tulishindwa kuchukua kane, na huu ni mwendelezo tu. Tunamaliza raundi hii, tunawasikiliza mnasemaje. Hayo mengine tutatangaziana mbele ya safari. Hatua kwa hatua kwa hatua kwa hatua. Tuko tayari kwa mazungumzo wakati wote, lakini mazungumzo hayatazuia ama kusitisha maandamano yetu. Tutaandamana, anayetaka kuzungumza tuzungumze, huku tunaandamana. Mambo ya msingi yakisikilizwa, Basi twendeni tukaijenge demokrasia, tukaviandae vyama vyetu kwa uchaguzi. Lakini wakiendelea kutupuuza, wakafikiri ni nguvu ya soda, watashangaa. Ndugu wa Tanzania.